There is power in this place.
Kuna nguvu mahali hapa.
There is power in this place.
Kuna nguvu mahali hapa.
There is power in this place.
Kuna nguvu mahali hapa.
Lift up your hands and receive a touch from heaven.
Inua mikono yako juu. Napokea mguso kutoka mbinguni.
There is power in this place.
Kuna nguvu mahali hapa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, there is power.
Kuna nguvu.
There is power.
Kuna nguvu.
There's the presence of God here right now.
Kuna uwepo wa Bwana mahali hapa hivi sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, worship Him.
Mwabudu yeye.
Worship Him.
Mwabudu yeye.
Worship Him. Lift up your hands and worship Him.
Mwabudu yeye. Mwabudu yeye.
Makara baba baba baseke. Makantara makoriandara baba baba seke.
Shikala baba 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 baba.
Makoriandara baba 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 seke tarama. Oh yes, Lord Jesus.
Ndiyo Bwana Yesu.
You are the beginning and the end, oh Father.
Wewe ndiyo mwanzo na mwisho.
Jesus, there is no other, Lord Jesus.
Yesu. Hakuna mwingine.
There is no other, Lord Jesus.
Hakuna mwingine Bwana Yesu.
God's presence is here.
Uwepo wa Mungu uko mahali hapa.
God's healing power is here.
Nguvu ya uponyaji Mungu iko mahali hapa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Yes, Lord Jesus.
Ndiyo Bwana Yesu.
Father, I give you glory.
Baba, ninakupa utukufu.
Father, I give you glory.
Baba, ninakupa utukufu.
Father, I give you glory.
Baba, ninakupa utukufu.
But somebody watching me at home, your ribs have been filled with water.
Kuna mtu unanitizama nyumbani, mbavu zako zimejaa maji.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, I command every water in the ribs, in the chest, to be dried up in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaamuru kila maji katika mbavu, katika kifua yakauke katika jina la Yesu.
Be healed right now.
Uponywe sasa.
Now, in Jesus' name.
Sasa katika jina la Yesu.
Father, I give you glory.
Baba, ninakupa utukufu.
Father, I give you glory. God's healing power is here.
Baba, ninakupa utukufu. Nguvu ya uponyaji ya Mungu iko mahali hapa.
God's healing power is here.
Nguvu ya uponyaji wa Mungu iko mahali hapa.
Somebody's leg, your muscle,
Kuna mtu misuli ya mguu yako imekuwa ikikuvuta katika jina la Yesu.
it's been pulling you. In the name of Jesus. If you're here, come forward.
Kama uko mahali hapa njoo mbele.
If you're here, come forward.
Kama uko mahali hapa njoo mbele.
I speak to all those at home.
Nazungumza nanyi nyote ambao mpo nyumbani.
Your right hand leg, you've suddenly felt there's a muscle pull.
Mguu wako wa kulia unahisi kama msuli unavuta.
In the name of Jesus, be healed right now.
Katika jina la Yesu. Uponywe sasa.
The power of God is here.
Nguvu ya Mungu iko mahali hapa.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Be healed now.
Uponywe sasa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Yes.
Ndiyo.
Makarabababasheke.
Shika la baba baba.
I curse it now.
Laani.
I curse it now.
Ninalaani ya maumivu.
I curse it now.
Ninalaani hiyo maumivu sasa katika jina la Yesu.
Now. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Makariandarabababa.
Shika la mandora mama.
Mokoriandarababa shekendaraba.
Sikandara mama mama.
Mokoriandarababa shekendaraba. Go.
Doka.
Let my people go.
Acha watu wangu wawe huru sasa.
Now. Be healed.
Uponywe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Makarababa shekeriandaraba. Somebody watching me,
Kuna mtu unanitizama,
you felt your throat suddenly.
umehisi koo lako ghafla, kuna kitu kinashika, hauwezi kumeza na huwezi kuongea vizuri.
There is something holding. You cannot swallow and you can't speak well. Now I want you to open your mouth right now.
Sasa nataka ufungue kinywa chako hivi sasa.
Now if you are here, open your mouth.
Kama uko mahali hapa, fungua kinywa chako.
The power of God is going to flow in your mouth right now.
Nguvu ya Mungu itaenda kutiririka katika kinywa chako sasa.
As God's servant, as I speak, receive your healing right now.
Kama mtumishi wa Mungu, kadiri ninavyonena, pokea uponyaji hivi sasa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Now start swallowing.
Sasa anza kumeza.
Start swallowing.
Anza kumeza hivi sasa katika jina la Yesu.
Right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Be healed right now.
Katika jina la Yesu. Uponywe.
I have no doubt about my God.
Ibi mziko katika keteruninga. Sina shaka juu ya Mungu wangu.
My God speaks and He heals.
Mungu wangu ananena na anaponya sasa katika jina la Yesu.
Now. In the name of Jesus. Makaramako.
Shikorama.
Makariandaraba, makoriandaraba, mokoriandaraba.
Rikandara baba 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 sakandara mama mama Mariana.
Somebody by the name of Margaret,
Kuna mtu akiwa jina lake ni Margaret,
you are struggling in your marriage.
unasumbuka katika ndoa yako.
The Lord said He is going to restore your marriage.
Bwana anasema ataenda kurejesha ndoa yako, hivyo usikimbie.
So don't run away. Hold on to your marriage.
Shikilia ndoa yako, usikimbie,
Do not run away. Because of God, the Lord is working in your marriage right now.
kwa maana Bwana anafanya kazi katika ndoa yako hivi sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive this word.
Pokea ili neno, pokea ili neno hivi sasa katika jina la Yesu.
Receive this word right now. In the name of Jesus. Father, I give you glory.
Baba, niko mahali hapa, pokea uponyaji wako hivi sasa.
Receive your healing right now. All those watching at home, you have a problem on your right knee.
Ninyi nyote ambao mnatizama nyumbani, una tatizo katika goti lako la kulia, Pokea uponyaji wako hivi sasa.
Receive your healing right now. This is not a work of a man.
Hii si kazi ya mwanadamu.
This is not a work of a man.
Hii si kazi ya mwanadamu.
The Holy Ghost is doing something.
Roho Mtakatifu anafanya kitu.
The Holy Ghost is doing something.
Roho Mtakatifu anafanya kitu.
The Holy Ghost is doing something.
Roho Mtakatifu anafanya kitu.
Receive right now in the name of Jesus.
Pokea hivi sasa katika jina la Yesu.
Father, I give you glory.
Yako.
Close those eyes of yours.
Funga macho yako.
Forget about everyone around you.
Wasahau wengine wote wanaokuzunguka.
Yes.
Don't worry.
Usiwe na mashaka.
Forget about what has happened.
Sahau kile ambacho kimetokea.
Forget about your past.
Sahau yako mambo yako ya kale.
Forget about 2 hours ago.
Sahau masaa mawili yaliyopita.
I want you to understand the power to heal is present.
Nataka wewe uelewe nguvu ya kuponya ipo mahali hapa.
It is nothing to do with the power of a human being.
Haina uhusiano wowote na nguvu ya mwanadamu.
It is the power to heal.
Ni nguvu ya kuponya.
Yes.
And God and God
Yes.
Na Mungu na Mungu peke yake.
alone. He is the healer.
Yeye ndiye mponyaji.
He was declared a healer.
Yeye alitangazwa kuwa
Yes.
And we are here declaring him as the healer.
mponyaji. Na tuko hapa tukimtangaza yeye kama mponyaji.
It is not a work of a man.
Si kazi ya mwanadamu, ni nguvu, uwezo wa Mungu uletao
It is the power of God that brings healing. Now
Yes.
uponyaji.
turn your eyes
Sasa geuza macho yako
Yes.
from your need.
kutoka katika hitaji lako.
Turn your eyes from your pain.
Geuza macho yako kutoka katika maumivu yako.
Turn your eyes from what the doctor said that you couldn't do and lift it up to the God who said, I am the Lord that healeth thee.
Geuza macho yako kutoka katika kile ambacho madaktari wamesema ya kwamba hutoweza fanya, na yainue sasa macho yako, mtizame Mungu asemaye, aliyesema mimi ni Bwana nikuponyaye.
Yes.
I am the Lord,
Mimi ni Bwana
Yes.
the God of all flesh.
Mungu wa wote wenye mwili.
Yes.
Now turn your eyes wherever you may be, whether you are here or you are in the home, wherever place you may be,
Sasa geuza macho yako kokote unakoweza kuwako, uwe uko mahali hapa au uko nyumbani, kokote mahali ambako unaweza
Yes.
in the hospital, wherever you may be,
ukawako, uwe hospitali, kokote unakoweza
Yes.
the power to heal is present.
kuwako, nguvu ya kuponya inapatikana.
It doesn't matter whether a demon had sat upon your head, whether a demon
Haijalishi iwe ni pepo alikuwa ameketi juu ya kichwa chako, iwe ni pepo
Yes.
sat upon your chest,
aliketi katika kifua
Yes.
whether a demon
chako, iwe ni pepo
Yes. Let it go.
was playing in your body,
alikuwa
Let it
it
akicheza katika
go.
doesn't matter.
mwili wako, haijalishi
Yes.
Today,
hivi
Yes.
the power to heal is present in your home, right where you are.
leo nguvu ya kuponya inapatikana nyumbani mwako, hapo hapo ulipo.
Every demonic influence, you will bow, you will bow, you will bow to the power of the living God.
Kila ushawishi wa kipepo utapiga magoti, utapiga magoti, utapiga magoti kwa nguvu ya Mungu aliye hai.
Now, I command you, every type of demon, every type of demon, every type of demon, every type of demon, whatever name you called, whatever name you call, today you will bow, you will bow in the name of Jesus, the Son of the living God, who is seated
Sasa ninakuamuru kila aina ya pepo, kila aina ya pepo, kila aina ya pepo, kila aina ya pepo, ya jina lolote uitwalo, jina lolote uitwalo, leo utapiga magoti, utapiga magoti katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, aliyeketishwa
Yes.
at the right hand of the Father.
mkono wa kuume wa Baba.
You will bow, you will bow.
Utapiga magoti, utapiga magoti.
Kinyamkera, you will
Yes.
Kinyamkera, utapiga magoti.
bow. Subiani,
Subiani,
Yes.
you will bow.
utapiga magoti.
Get out.
Makata, you will bow in the name of Jesus.
Makata, utapiga magoti katika jina la Yesu.
Get out of those people.
Toka, toka katika jina,
Get out of their lives.
Now.
Get out now
toka sasa
In the name of Jesus.
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every paralysis, every blockage in the body, whether it's in the heart, in the kidneys, in the fallopian tubes, in the name of
Kila kupooza, kila uzibe katika mwili, iwe katika moyo, katika figo, katika mirija ya uzazi, katika
In the
Jesus,
jina la Yesu
stomach.
we command you, come
Yes.
tunakuamuru
out
Now.
toka
now.
In the name of Jesus.
sasa,
In the name
Thank you, Lord Jesus.
katika jina la Yesu, katika jina la
of Jesus. In the name of Jesus.
Yes.
Yesu,
In the name
Name of Jesus.
katika jina la Yesu.
of Jesus. Oh my God.
E Mungu wangu, si kwa uweza, si kwa nguvu, ni kwa Roho wako, ni kwa Roho wako, ni kwa Roho wako.
It's not by might. It's not by power. It's by your spirit. It's by your spirit. It's by your spirit. Touch your people today.
Gusa watu wako hivi leo, gusa watu wako kokote
Touch your people. Wherever they may be.
Yes. In the name of
wanazokuwako.
Oh my God.
Jesus.
E Mungu wangu,
There's somebody.
Yes.
kuna
There is somebody.
mtu
Death was at your door.
mauti ilikuwa mlangoni mwako, ulikuwa unapaswa ufe,
You are supposed to die. And you are fearing.
na ulikuwa na una hofu ya kwamba utakufa.
You are fearing that you will die. But let me tell you this, that you will not die.
Lakini ngoja nikwambie hili, hautakufa, utaishi Kutangaza utukufu wa Mungu.
You will live to announce the glory of God. If you are here, the doctors have given up on you, come here.
Kama uko mahali hapa, madaktari wamekukatia tamaa, njoo mbele, njoo mbele.
Come here. Now, there's a spirit of death is hovering you.
Sasa kuna roho ya mauti inakuzunguka.
Now, come here.
Sasa njoo hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Today is your day.
Leo ni siku yako, hautokufa, utaenda ishi katika jina la Yesu.
You are not going to die. You are going to live. In the name of Jesus. And I speak to all those at home.
Na nazungumza nanyi nyote ambao mpo nyumbani, ulikuwa unakaribia kufa, madaktari wamekukatia tamaa, lakini ngoja nikwambie, utaenda ishi.
Yes, you are about to die. Doctors have given up hope on you. But let me tell you, you are going to live. There is resurrection life.
Kuna uzima wa ufufuo, ni ule ule jana, leo na milele, katika jina la Yesu.
He is the same yesterday, today, and forever. In the name of Jesus. If you are there, stretch forth your hands right from your home.
Kama uko hapo nyumbani, nyosha mikono yako nyumbani.
As we pray for, yeah, at your home.
In your home.
Na kadiri hao walivyo hapo mahali hapo, na wewe uko nyumbani, nyosha mkono wako kadiri ninavyonena hivi sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Stretch forth your hands at the screen right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every spirit of death.
Kila roho ya mauti, kila roho ya mauti ninaivunja sasa, ninaivunja sasa, ninaivunja sasa.
Every spirit of death. I break it now. I break it now. I break it now. You have no power.
Hauna nguvu, waachilie sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Loose all of them now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Loose hold.
Waachilie, waachilie katika jina la Yesu.
Loose hold. In the name of Jesus. You false spirit of death.
Wewe roho mchafu wa mauti, toka sasa katika jina la Yesu.
Get out. Now. In Jesus' name. I curse every sickness.
Ninalaani kila magonjwa, ninalaani kila maradhi, waachilie watu wangu sasa katika jina la Yesu.
I curse every disease. Let my people go now. In Jesus' name. And all those at home, you are not going to die.
Na nyinyi nyote ambao mpo nyumbani, hamtoenda kufa.
The power of God is here to heal you.
Nguvu ya Mungu iko hapa kukuponya.
Strength is coming over you.
Nguvu inakuja juu yako, uwezo unakujilia katika jina la Yesu.
Power is coming over you. In the name of Jesus, receive it now.
Pokea sasa, pokea sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Receive it now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. God heal your mind.
Mungu aponye ufahamu wako, ponye ufahamu wako, aponye ufahamu wake.
Heal your mind. Heal his head, heal his mind. Jesus.
Listen to me.
Nisikilize,
I just want you to understand.
ninataka tu wewe uelewe.
I always want every human being to understand
Jesus.
Wakati wote nataka kila mmoja aelewe
Jesus.
how the Holy Spirit works.
namna Roho Mtakatifu anavyotenda kazi.
God spoke to senior pastor
Mungu amenena na mchungaji kiongozi.
and said, there's somebody with a problem of your knee.
Sema kuna mtu ambaye katika goti lako, ninakwambia ni kweli, unaweza ukawa uko mahali hapa au unatizama kwa runinga
I am telling you, it is true. You may be here or you're watching on television and you have a pain in your knee.
na una maumivu katika goti lako, hauwezi inua mguu wako.
You cannot lift up your leg. I want you to understand,
Jesus.
Nataka uelewe, imani huja kwa kusikia, na kwa kusikia neno la Mungu, sauti ya Mungu
faith comes by hearing, and hearing the word of God, the voice of God that comes out from his very mouth.
inayokuja kutoka katika kinywa chake. Hakika
We cannot see God, but God uses vessels like us.
hatuwezi kumwona Mungu, lakini Mungu anatumia vyombo kama sisi, na kadiri tunavyonena maneno hayo, si maneno yetu, ni maneno yake, na ni juu yako wewe sasa kulichukua lile neno na kulitendea kazi.
And as we speak it, it is not our words, it is his word. And it's up to you to take that word and apply it. And so if you had a problem of your knee or your leg, you couldn't walk clearly, begin to lift it up and begin to walk.
Na hivyo kama ulikuwa na tatizo la goti lako au mguu wako haukuweza tembea vizuri, anza kuinua na anza kutembea, na utaona Biblia inasema kila neno litokalo kwa Mungu halimrudi bure, bali linakamilisha
And you'll see, the Bible says, every word that comes from God does not return to him void, but accomplishes, it accomplishes that which he promised.
lile lililokusudia.
And I'm here to tell you, you do it.
Na niko hapa kukwambia wewe fanya, wewe fanya, na utaona yale maumivu yakiondoka.
You do it. And you'll see that pain gone. You may be here or you're watching me on television.
Unaweza ukawa uko mahali hapa au unanitizama katika runinga, wewe fanya.
You do it. If you have demons troubling you and you find that that spirit has left your body,
Kama ulikuwa na mapepo yakikusumbua na unakuta ile roho imeondoka, imekuondoka.
amen.
Amen.
So check yourself.
Hivyo jitizame hivi sasa.
Yes, Jesus.
Ndiyo Bwana Yesu, ndiyo Bwana Yesu, ndiyo Bwana Yesu.
Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus.